Oye! Star Times oye! Coca-Cola oye! Watu wengine si oye! Okay, bila kupoteza muda kabisa, nishukuru wadhamini wangu wote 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 kwa ushirikiano ambao wameonyesha wa hali ya juu. Inaonyesha jinsi gani tarehe 4 mwezi wa 9 pale kwenye viwanja vya Posta, moto utawaka. Nadhani mmeona msafara umeanzia mbali kidogo mpaka tulipofika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi Nandy Festival 2021 Dar es Salaam, kilele cha kufunga kabisa. Mimi niseme tu, lengo kubwa la siku ya leo ni kwa ajili ya kusema rasmi kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021 ndio siku ambayo tutafunga Nandy Festival Tanzania. Tunakaribisha watu wote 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 siku hiyo, kwa sababu haitakuwa ya mchezo, tukishirikiana na wadhamini wetu. Kama mnavyoona tuko na DSTV Huba, Maisha Magic Bongo. Kama mnavyoona tuko na Star Times. Kama mnavyoona tuko na Guinness Smooth, na kama pia mnavyoona tuko na kinywaji mura kabisa Coca-Cola, kwa sababu Dar ndo kilele kikuu, Dar ndipo tunapoishi na idea zote zinatoka Dar na tunaenda huko mikoani kufanya. Kwa hiyo tukaona sio mbaya, kwa sababu mwaka 2019 sikufanya Dar, sikuweza kumaliza Dar kutokana na bajeti ilikata. Lakini nina furaha sana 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 kufanya Nandy Festival Dar, kwa sababu jamani, nadhamini. Unaona hapa nimezungukwa na watu wazito, kwa nini nisifanye Dar? Na walikuwa wanatamani sana niendelee kuenda mikoa mingine, labda Songea, wapi wapi, lakini kama mnavyojua, vitu vingine lazima viendelee. Na pia walikuwa wanapendekeza nitoke nje ya nchi kidogo niende Nairobi, so kubuy time, na najua na mashabiki nao wanatamani tutoe nyimbo mpya, mavideo na nini, ndio maana tukaamua tumalize Dar. Tuseme tu kwa nini Nandy Festival Dar, ni kwa sababu watakaa tu. Nandy Festival imejidhatiti, kuna surprise za kutosha. Mashabiki tangia tulivyokuwa tumeanza walikuwa wanaongea, Nandy mbona fulani aji, au mbona fulani aji, mbona fulani aji, mbona fulani aji. Wale wote mliokuwa mnawaulizia hawaji, siku ya tarehe 4 wote mtawaona. Nani? Yes, wote mtawaona. Na kuna surprise ya wasanii kutoka nje ya nchi, kuna Nairobi, kuna Nigeria na kuna US. Hawa hawatatangazwa, lakini narudia tena, waandishi pelekeni taarifa. Kuna Nairobi, kuna US na kuna Nigeria, watakuja siku hiyo. Tunawapenda sana sana sana, karibuni sana.
Sawa, asante Nandy. Waandishi wa habari, maswali matatu, alafu tutatoa nafasi pia kwa shabiki mmoja wa kike kumuuliza Nandy swali. Waandishi, maswali kuhusiana na Nandy Festival Dar es Salaam. Waandishi.
Nandy, hongera sana Nandy Festival Dar es Salaam, na tayari imeshatangazwa, lakini kikubwa zaidi umezungumzia delay za Dar es Salaam, ukasema kwamba mafuta yalikata na sasa hivi tunaona Star Time hapo wamekuja kuwezesha.
Asante.
Labda hebu tupe tu background, ni ngumu kiasi gani kwa msanii lakini wa kike kuandaa matamasha ya namna hii na kuweza kufanikiwa?
Umeninukuu vibaya. Nilisema mwaka 2019 ambapo nilifanya kwa mara ya kwanza Nandy Festival. Sikuweza kufanya Dar kwa sababu mpunga ulikata. Na ikumbuke kwamba mwaka 2019 sikuwa na mdhamini hata mmoja. Nilifanya Nandy Festival kwa nia njema kwamba najua mwaka utakaofuata nitakapofanya tena wadhamini wataona kile nilichokifanya. So narudi tena kusema mwaka 2021 mmeona balaa tangia mwanzo, kila kukicha, kila mkoa tunapoenda wadhamini wanazidi kuongezeka. Kuna wadhamini ambao hapa tangia mwanzo hamkuwaona, lakini mmewaona wameongezeka Dar, na wengine ambao tumetoka nao tangia mwanzo. Ndio maana nashukuru sana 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 wadhamini wote kwa kuwa pamoja na mimi. Mmefanya tamasha kwa upande mwingine liwe rahisi, lakini still ugumu uko pale pale. Na kujibu sasa jibu kwa nini inakuwa ni ngumu. Kuna watu wameshafanya matamasha karibia miaka 20 sasa, lakini mimi ndo kwanza ni mwaka wa pili. Hatujui vitu vingi.
Na kila mtu katika tamasha lake ana silaha zake za siri ambazo anajua jinsi gani anafanikisha tamasha. Sio rahisi mtu kukupa silaha yake ili wewe ufanikishe tamasha lako. Kwa hiyo inakubidi wewe uface vitu ili uweze kugundua vitu baadhi ili ufanikishe tamasha lako. Nikiwa kama mwanamke msanii mdogo ambaye ninapambana kwa ajili ya kwangu, timu yangu na mafans na watu ambao wanapata ajira kupitia Nandy Festival. Kiukweli tunayopitia ni mazito sana, lakini siku ambayo tunafanya tamasha usiku tukaona watu wanapokuwa wanajaa na vile tunavyofanya tamasha linaisha vizuri bila watu wote kupata tatizo lolote na kurudi nyumbani, na kesho ikawa ni historia mpya katika maisha yetu, tunasahau yote japokuwa yanakuwa katika historia ya maisha yetu. Sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana sana sana. Siwakatishi tamaa wasanii wengine especially wa kike kufanya, wafanye, inawezekana, lakini sio kitu kirahisi, ni dedication kubwa sana ya maisha. Yes, nikumbushe pia jamani, tarehe 4 tamasha letu litaonekana kupitia decoder za Star Times, TV3. Narudia tena, decoder za Star Times kupitia TV3 itakuwa live kabisa pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Swali jingine?
Swali waandishi. Kwa hiyo tuwape nafasi mashabiki sasa na wenyewe waulize. Kwa maana hiyo Nandy, Clouds TV ambao walikuwa ni media partner hawatarusha live.
Sorry?
Kwa maana hiyo uliposema Star Times watarusha, ina maana Clouds TV ambao walikuwa ni media partner hawatarusha live.
Clouds TV ni radio partner na content partner, wanaendelea kufanya kazi yao kama kawaida. Tuko nao tangia mwanzo na mpaka tunamalizana nao, na pia tunashukuru sana sana kwa Star Times kuingia na sisi kama partners ambao ni tarehe hiyo 4 ya siku ya Nandy Festival Dar es Salaam, watakava upande wa live. Yeah.
Shabiki, kuna shabiki hapa anauliza swali.
Shabiki.
Tambulisha.
Mambo, Nandy mambo.
Poa mpenzi.
Naitwa Rose.
Nashukuru kufahamu.
Nilikuwa nauliza Billnass atakuwepo?
Nilijua tu.
Swali la shabiki anauliza Billnass atakuwepo?
Okay. Nimesema tena narudia. Mashabiki walikuwa na maswali mengi, fulani mbona hayupo, fulani mbona hayupo, au kuna mtu gani mbona hayupo. Dar es Salaam, yoyote yule ambaye alikuwa ameuliziwa atakuwepo, hata kama utamuona kwenye tangazo atakuwepo. Surprise ni nyingi kuliko matangazo jamani. Atakaye miss show ya Dar, tumejipanga, usitake uhadithiwe.
Sawa, Nandy, maliza kushukuru wadhamini wetu, lakini pia wakumbushe watu namna ambao watapata update kuhusiana na tiketi zitakapouzwa pamoja na taarifa nyingine kuhusiana na Nandy Festival.
Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wote ambao wako pamoja na mimi bega kwa bega kwa ajili ya Dar es Salaam. Huba, nashukuru sana familia yangu imenilea miaka miwili. Najua kuna thamani kubwa sana ambayo imeongezeka kwa upande wa pili, watu wakiona wanaona kumbe Nandy naye anajua kuigiza. Of course wamenitrain, haikuwa kitu kidogo tangia naanza mpaka nafika. Najua watu wanaofuatilia Huba, DSTV, Maisha Magic Bongo wanaona jinsi gani, jinsi siku zinavyozidi kwenda ninavyozidi kukua katika uigizaji. Nashukuru sana sana kwa kukubali kuwa pamoja na mimi hapa Dar es Salaam. Naamini hiyo imedhihirisha fika kwamba sisi ni wanafamilia. Huba oye! Nashukuru pia sana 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 Star Times, na washukuru sana sana kwa kukubali kunirushia live siku ya tarehe 4 kupitia TV3. Nashukuru sana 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 sana, tutakuwa pamoja na najua itakuwa ni noma sana. Na pia napenda kuwashukuru Guinness, nadhani mnawajua Guinness, tulikuwa nao tangia nyuma. Na nikiwa kama balozi wa Pan Africa Guinness, wako pamoja na mimi. Nashukuru mno mno. Siku hiyo ni kunywa, lakini kunywa kwa kistaarabu.